Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo ambao unatazamiwa kuwa mchezo mzuri kati ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo tuweza kushuhudia kikosi cha timu ya soka ya Simba kiliweza kuondoka nchini siku ya jana na mapema tu jioni kiliweza kuwasili katika uwanja wa Kenneth Kaunda uliopo katika nchi ya Zambia, na kikosi hiko mara baada tu ya kuwasili katika nchi ya Zambia kiliweza kufanya mazoezi mapesi ili kiweze kuendana na hali ya hewa ya kule nchini Zambia. Kuelekea katika mchezo huo, klabu ya soka ya Simba ina mtaji wa mabao matatu ambao mabao matatu waliweza kuyapata katika mchezo wa raundi ya kwanza, ambapo Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows, ambapo mabao ya Simba yalifungwa kupitia kwa mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison, aliweza kuingia nyavuni mara mbili, huku bao jingine la Simba liliweza kufungwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Meddie Kagere. Kuelekea katika mchezo huu ili timu ya soka ya Red Arrows ifuzu, basi inahitajika kupata ushindi wa bao 4-0 ama watoe 3-3 kisha waende kwenye mikwaju ya penalty. Lakini hakika Tanzania tunajivunia, tunaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows. Sasa kuelekea katika mchezo huu tayari kuna baadhi ya mazingira mabovu ambayo klabu ya soka ya Simba yameanza kuandaliwa. Hii ni kutokana na klabu ya soka ya Red Arrows kuongea kwamba watakwenda kuifanyia klabu ya soka ya Simba figisu, ambapo ikumbukwe mara baada ya mchezo wa Simba na Red Arrows kumalizika, kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows anaofahamika kwa jina la Chisi Mbewe aliweza kuongea na waandishi wa habari na kusema kwamba klabu ya soka ya Simba imewafanyia hujuma klabu ya soka ya Red Arrows. Ukiangalia kwa upande mwingine, refa ambaye aliweza kuchezesha mchezo huo alikuwa anatoka ukanda huu wa CECAFA, yani alikuwa anatokea katika nchi ya Uganda. Kwa hiyo kupitia kwa kocha Chizi Mbewe aliona kwamba klabu ya soka ya Simba ilikuwa ikipendelewa na refari, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya red card ambayo aliweza kupewa. Kwa upande wake alalamika na kuona kwamba haikustahili penalti ambayo aliweza kuipata Hassan Dilunga. Vile vile Simba kupitia kwa Morrison akaweza kuikosa. Kocha huyu aliweza kukiri na kusema kwamba wao walikuwa wanahujumiwa na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya matukio Simba alikuwa akifanya hawaadhibiwi wala kupewa njano, wakifanya wao wanapewa njano. Kwa hiyo kocha Chizi Mbewe akasema kwamba mchezo mchafu ambao Simba walitumia kufanya katika nchi ya Tanzania, basi na wao watakwenda kulipiza katika ardhi ya Zambia. Kwa hiyo ifahamike, kocha Chizi Mbewe kwa sasa wamepanga kuilipia kisasi klabu ya soka ya Simba. Sasa kuelekea katika mchezo huu tayari kuna baadhi ya figisu ambazo zimeanza kujibua. Figisu hii nikiwa mchezo wa Simba umeweza kubadilishiwa muda. Hapo awali ulitakiwa uchezeke saa 10 kwa saa za Kizambia, ambapo kwa nchi ya Tanzania ni saa 11 jioni, lakini mchezo huu utakwenda kuchezeka majira ya saa 9 mchana, ambapo saa 9 mchana kwa saa za kule nchini Zambia. Basi ifahamike kuna jua kali sana ambalo linawaka. Ukiangalia kwa nchi ya Kitanzania kwa sasa hali ya hewa hata ukika saa 9 basi kuna hali ya hewa nzuri. Ukiangalia mvua basi joto limeweza kushuka, lakini Zambia kwa sasa ukiangalia hali ya hewa kwa saa 9 basi kuna jua kali na joto kali. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba inahitajika kucheza kwa huo muda ambapo saa 9 ni sawa na saa 10 kwa saa za Kitanzania. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo klabu ya soka ya Red Arrows wameanza kuvifanya ili klabu ya soka ya Simba iishie nguvu. Lakini kuelekea katika mchezo huu vile vile baadhi ya wachezaji wa Simba wanaogopa kukutwa na corona. Ukiangalia Bernard Morrison wakati anaondoka nchini Tanzania kabla kwenda kucheza ule mchezo aliweza kujidhibika barakoa uso mzima. Baada ya kujifunika barakoa hiyo akaweza kuandika kwamba anajiprotect kabla ya kufika Zambia na kuambiwa kwamba ana corona. Kwa hiyo kwa upande mwingine wachezaji wameanza kuchukua zile action zote ambazo zinahusu kujikinga na corona. Hii ni mojawapo ya vitu ambavyo klabu ya soka ya Simba inavifanya kabla kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Red Arrows, ambapo Simba kwa sasa tunaona wanakwenda kucheza mchezo huo saa 9 ikiwa ni saa 10 kwa saa za Kitanzania. Ilipaswa wacheze saa 10 kwa saa za kule nchini Zambia, ambapo ni sawa na saa 11 kwa saa za Kitanzania. Lakini Red Arrows wameweza kuswitch nyuma mchezo huo wakiamini kwamba klabu ya soka ya Simba itashindwa kuendana na hali ya hewa. Hakika klabu ya soka ya Simba muda wowote ile inacheza kupitia kwa kocha Pablo Franco Martini ameweza kuwaondoa hofu mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Pablo Franco Martini anasema maneno ya kishujaa kuhusiana na klabu ya soka ya Simba. Anasema hivi: Nategemea mchezo mgumu, wanacheza nyumbani na tunajua wanashambulia kuanzia mwanzoni, lakini sitakwenda kwenye hatua inayofuata kwa kupoteza au kuteseka. Vilevile kocha Pablo Franco Martin anaendelea kusema hivi, tuna wachezaji wazuri na tunaenda kwenye uwanja mzuri, kwa hiyo kama Simba lazima tufikirie ushindi, akimaanisha kwamba Pablo Franco Martin hataki kwenda hatua inayofuatia, yani hatua ya makundi kwa kupoteza, anataka apate ushindi ili aweze kuweka heshima na anaweza akapangwa hata kwenye kundi zuri. Kwa hiyo ni maneno mazito kutoka kwa kocha Pablo Franco Martin akiamini jeshi lake la klabu ya soka ya Simba ana wachezaji wazuri, kwa hiyo ushindi nyumbani na ugenini wote ni juu ya kikosi chake. Hebu dondosha maoni yako kutokana na maneno mazito na figisu ambazo klabu ya soka ya Red Arrows ameanza kuzifanya. Unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.